Ni tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2022. Mtazamaji popote pale ulipo, ni siku ya Jumanne na kukaribisha kwenye taarifa za NTV Sasa. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7 hivi ambapo tutaingia katika sehemu ya NTV Adhuhuri. Naam, bila shaka tuangazie mengi zaidi, taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari kutoka pembe mbalimbali za taifa. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua, kufahamishe tu kwamba tunaona habari wenza kutoka pembe mbalimbali ambao wanafuatizia matukio ambapo ni maamuzi mwaka wa 2022, wakifuatizia kampeni na mambo muhimu kuhusiana na siasa za mwaka huu, wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Karibu sana kaa kitako, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati, lakini makuu ambayo tumeyapa kipaumbele kwa siku ya leo. Naam, Rais Uhuru Kenyatta leo anatarajiwa kupiga kampeni zake hapa Nairobi katika harakati zake tu katika hafla ambayo inatarajiwa kuanza katika eneo la Westlands. Mwenzangu Kennedy Murithi anafuatizia hii taarifa, atakuwa anatufahamisha ni wapi pengine ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anaelekea na vile vile kukujuza ni yapi ambayo atakuwa anazingatia katika kampeni zake siku ya leo. Vile vile basi muungano huu wa Azimio One Kenya ambao unapendelewa na Rais Uhuru Kenyatta unaelekea katika kaunti ya Taita Taveta ambapo wanaongozwa na kinara wao Bwana Raila Odinga watakuwa wanapiga kampeni katika maeneo haya, maeneo mbalimbali. Muda si mrefu nitakuwa nazungumza na mwenzangu Kevin Mutai kutujuza mengi zaidi kuhusiana na ziara hii ya Azimio One Kenya. Lakini vile vile Kenya Kwanza wako kwa siku ya pili katika maeneo magharibi mwa Kenya kule ambapo mwenzangu Zakius Mwasame anafuatizia hii taarifa. Naibu Rais William Ruto anaongoza kampeni hii za Kenya Kwanza. Muda si mrefu nitakuwa nazungumza naye vile vile Mwasame na tufahamishe kwa kina zaidi ni mambo gani ambayo yanajitokeza katika kampeni za Kenya Kwanza. Na mwana Kenya Kwanza hapa ni Johnson Sakaja ambaye mahakama imetoa uamuzi kwa faida yake asubuhi ya leo, mtazamaji, kuhusiana na swala lake, baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitaka yeye azuiliwe kuwania ugavana katika kaunti ya Nairobi, lakini basi mahakama imetupilia mbali kesi hiyo, na hivyo basi inamaanisha kwamba sasa Sakaja njia yake iko sawa kuelekea debeni tarehe 9 mwezi Agosti. Hivyo basi ni afueni kwake na wana Kenya Kwanza, hasa kuhusiana na uongozi wa hapa jijini Nairobi. Naam, karibu sana mtazamaji. Sasa ningependa tuzungumze na baadhi ya wanahabari ambao wanafuatilia baadhi ya hizi taarifa, tuangazie kwa kina zaidi wanayapia kusema, na tuanze kule magharibi mwa Kenya ambapo Zakius Mwasame yuko anafuatilia kampeni za Kenya Kwanza. Mwasame, hebu tufahamishe, ni siku ya pili ambapo naibu rais William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza wanazuru maeneo magharibi mwa Kenya. Je, ratiba yao leo inakaa namna gani?
Asante Nick, tuko Kaptama, Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Naibu wa rais leo ameanzia kule Trans Nzoia, kule Cherangani akaelekea Saboti, na kwa sasa tunavyozungumza kwa sasa nimesikia milindimo ya helikopta, ishara kwamba ametua hapa katika eneo bunge la Kaptama ambapo atahutubia umati wa watu unaomsubiri hapa kuanzia mida ya saa 3 asubuhi. Inafaa kueleweka kwamba hili ni eneo ambalo linaaminika kwamba ni ngome ya naibu wa rais William Ruto. Hili ni eneo ambalo wengi wa wenyeji ni kutoka jamii ya Wasabaot ambao vile vile ni katika jamii pana ya Kalenjin. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaweza kumuunga mkono naibu wa rais William Ruto kwa miaka mingi sasa. Lakini vile vile kwamba kuna msukumo na kuna ubabe fulani wa kisiasa hususan katika kiti cha ubunge. Kuna mbunge wa sasa Fred Chisebe Kapondi ambaye anakiteta kiti kupitia tiketi ya UDA, na vile vile kuna mwaniaji huru Alan Chemayek ambaye aliweza kusukumana na Kapondi katika mchujo wa UDA akampiku, ila akasema la, sijaamini matokeo hayo, tutaenda hadi debeni. Na hii leo tunatarajia labda tuweze kuona ubabe kati ya hao wawili, na ndiposa naibu wa rais William Ruto alipozuru Bungoma aliweza kuweka kando kidogo Mount Elgon, lakini leo ameweza kufika hapa. Kuna masuala kama hayo. Vile vile huyu Fred Kapondi anampigia debe Wycliffe Wafula Wangamati, gavana wa sasa wa Bungoma, ambaye anawania kwa mrengo wa Azimio, na hilo kidogo limeonekana kuleta tashwishi katika kambi ya Kenya Kwanza. Hayo ni masuala ambayo tunataka kutarajia kuona, je, hao waniaje wataichukuliaje masuala haya? Lakini kwa ufupi tu nitaweza kuzungumza na mmoja wa wenyeji hapa ambaye ameondoka, ameendaje huyo MCA? Labda nyinyi wenyeji wa Mount Elgon hapa, matarajio yenu kwa ziara ya naibu wa rais William Ruto hapa ni yapi? Anza kwa majina, angalia ile kamera.
Majina ni Peter Kirong. Matarajio yetu naibu wa rais kuingia katika mlima Elgon, kwa sababu hapa Yeye anatuita kwa babu. Sasa tunatarajia mtoto akienda kwa babu, tunatarajia mengi. Baada ya yeye kushika ushukani, tunatarajia atusaidie kututengenezea infrastructure kama mashule, mahospitali na vitu vingine kama barabara. Tumemaliza hii, kuna hii barabara ile tuko sasa ya Kaptama Kaboywa inatakana iwekwe lami ili viazi ikitoka kule juu inaenda mpaka Bungoma bila tashwishi yoyote.
Asante sana ndugu. Mwingine alikuwa hapo, songa songa kidogo niongee na huyu bingwa. Kwa jina yako kwa ufupi tu kwa Live NTV, matarajio yako katika ziara naibu wa rais William Ruto hapa ni yapi?
Kwa majina kwanza ni Kevin, kwa majina ni Kevin Etiang. Tunafurahia sana hii msafara ya DP kuja Mount Elgon. Tunatarajia mengi kutoka kwake. Kuna mabarabara tunangoja, tumengoja kwa muda, lakini wakati anakuja hivi ndio sasa tuna matarajio yetu. Tumeona sisi watu kama watu wa Mount Elgon imetimia wakati wetu wa maendeleo, na zile ni alikuwa anasema kuna ma industries tunangoja pia atuambie siku ya leo. Ni ile siku tumengoja sana, na hii ndio ile ile siku tulikuwa tunatarajia. Asante sana.
Asante sana, nitakoma hapo kwa ajili ya muda, kwa sababu kuna wanahabari wenzangu ambao vile vile tunatarajiwa wapeane taarifa zao, lakini Nick, lazima nitaje kwamba hapo jana naibu wa rais William Ruto alipuuzilia mbali taarifa zilizotolewa ama taarifa ya maoni iliyotolewa na TIFA kuonesha kwamba mgombea wa urais wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga yuko mbele kwa 3% hivi ya kura, lakini akasema vile vile kwamba hiyo ni porojo na kusema kwamba kwa kimombo nitasema, alisema those are fake polls, lakini amekuwa katika mstari wa mbele vile vile kujipigia debe akisema ako na nguvu, ako na matumaini ya kuweza kupata kura ama kuzoa kura nyingi sana kutoka eneo la magharibi. Akitoka hapa Kaptama, kumbuka atakuwa anaelekea Teso Kusini, Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, baadaye na Mbale na kutamatisha siku katika eneo bunge la Budalangi kule katika kaunti ya Busia. Hapo kesho Ruto atakuwa Kakamega na kutamatisha ziara yake katika kaunti ya Vihiga. Tutakuwa ange, tutakuwa tayari kumfuata kila mahali atakapokuwa akikanyaga ili tumpashe mtazamaji wetu kwa kina. Kutoka hapa Kaptama, jina langu ni Zakes Mwasame, na sasa usukani hapo Twin Towers kwako Nick.
Asante sana Mwasame, na lazima niseme kwamba kando na Kenya Kwanza na kampeni zao maeneo magharibi mwa Kenya, leo Azimio One Kenya wameelekea katika kaunti ya Taita Taveta, Mwasame, ambapo sasa naungana na mwenzangu Kevin Mutai anayefuatizia taarifa hizo kutoka maeneo hayo ya pwani ya Kenya. Kevin, hebu tufahamishe ziara ya Azimio One Kenya wakiongozwa na Raila Odinga watakuwa maeneo gani ya kaunti hii ya Taita Taveta?
Naam, shukran sana mtazamaji. Hapa tulipo kwa sasa ni uwanja wa Moi mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, na ni eneo ambalo shughuli tu bado zaendelea, jukwaa likiendelea kupambwa, kwani ni sehemu ambayo kinara ama mgombea urais katika muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga akiwa na wandani wake wanatarajiwa kufika hapo baadaye katika mkutano wao wa mwisho katika kaunti hii ya Taita Taveta. Hivi sasa naarifiwa kwamba Odinga pamoja na wanasiasa katika mrengo wake wanaelekea katika eneo la Wasinyi, eneo bunge la Wundanyi, na kisha baadaye kuelekea Kilulunyi, eneo bunge la Mwatate, na pia mwendo wa saa 9 hivi 8 9 wataweza kufika eneo la Mwakiki kuweza kunadi sera zao kabla ya kumalizia hafla hiyo ya siasa katika uwanja huu wa Moi mjini Voi. Kumekuwa na masuala kadha wa kadha ambayo wakazi eneo hili wangependa kusikia kutoka kwa Raila Odinga, moja ikiwemo ni suala la maji, shida ya maji. Wanasema kwamba wamekuwa wakikumbana na matatizo ya maji tangu mwaka 2017 licha ya kuahidiwa na serikali ya Jubilee mwaka huo wa 2017 kwamba wataweza kumaliza changamoto zinazotokana shida ya maji kupitia mradi wa Mzima, na hivi sasa wanasema kwamba hawajaweza kuona mradi huo umeweza kuzaa matunda ili waweze kukata kiu, na ni moja wapo wa masuala muhimu ambayo wangependa kusikia kutoka kwake kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga. Swala lingine Nick, ni kuhusu mbuga ya wanyama. Kumbuka kwamba eneo hili lina mbuga ya Tsavo ambayo ni Uchumi wa kaunti hii ya Taita Taveta, na wakazi eneo hili wangependa kuhusishwa ili waweze kuboresha maisha yao kutokana na yale mapato ambayo yanapatikana pale mbugani. Swala lingine pia ni tatizo la ardhi. Wamekuwa wakilalamikia unyakuzi wa ardhi eneo hili, na iwapo basi Odinga ataweza kuelezea jinsi atakavyokabiliana na swala hilo, basi huenda pia akaweza kuwafikia nyoyo yao katika ile shughuli ambayo ako hapa kuweza kuinda kura kaunti hii ya Taita Taveta. Mtazamaji, kulingana na orodha ama sajili iliyochapishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC katika gazeti rasmi la taifa, Taita Taveta ina zaidi ya wapiga kura 180,000 na ni wao ambao wataingia debeni mwezi wa Agosti 9 ili kuweza kuwachagua viongozi kuanzia urais hadi kiti cha madiwani. Na kwa hivyo ni kaunti muhimu sana katika kaunti ama ukanda huu wa Pwani. Viongozi ambao wamekuwa wakifika hapa kunadi sera zao. Raila Odinga kwa hakika huenda mtazamaji akaweza kusisitizia masala ambayo amekuwa akipigania chini ya ama ndani ya yale ajenda kuu ambayo amekuwa akiwaelezea Wakenya ili kuweza kuleta mabadiliko humo nchini. Raila amekuwa katika kaunti ya Narok, Bomet, ambapo pia aliweza kusisitizia sala zima ya uchaguzi mkuu, akiweza kuonekana amefurahia na hatua ya IEBC kuweza kukubaliana naye ili kuweza kutumia sajili ama ile orodha ya sajili ambayo imechapishwa ili kuwa tu kusaidia pia ile matumizi ya orodha ya kielektroniki ili kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwezi wa Agosti umeweza kufanyika bila tatizo lolote. Basi ni kutoka hapa tuelekee eneo la Wundanyi, lakini pia kukufahamisha mtazamaji ni kwamba Odinga anatarajiwa pia kuzuru kaunti ya Kwale na Mombasa akiweza kunadi sera zake. Kumbuka kwamba katika uchaguzi zilizopita Odinga amekuwa akipewa kura ama akipata kura nyingi kutoka eneo hili, lakini kumbuka kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ikiongozwa na mgombea urais katika muungano ama chama cha UDA ambaye ni naibu rais William Ruto pia amekuwa akizuru maeneo haya kaunti zote sita za Pwani, wote wakinadi sera zao. Kwa hivyo itakuwa ni kusikiza tu ni yepi ambayo Odinga pamoja na wandani wake watawaletea wakazi wa Taita Taveta wakizunguka eneo hili ili kuweza kunadi sera zao wakitafuta kura kutoka eneo hili. Kwa hivyo mtazamaji, tuko na Odinga na tutazidi kuzunguka naye ukanda huu wa Pwani kote atakapokwenda ili kunadi sera zake huku taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8 tarehe 9. Kwako Nick.
Kaunti ya Taita Taveta, bila shaka akifuatizia kampeni za Azimio One Kenya ambazo zinaongozwa na Raila Odinga na viongozi wengine. Asante sana Kevin, tuko tunazungumza baadaye mwendo wa saa 7 hivi kwa kina zaidi na kufahamu matukio kufikia wakati huo katika kampeni hizo za Azimio yamekwenda vipi. Nikufahamishe vile vile mtazamaji kwamba tume ya IEBC inafanya kongamano lake katika ukumbi wa KICC. Kumbuka kwamba hili ni kongamano la kabla ya uchaguzi mkuu. Ni taarifa vile vile ambayo tunazidi kuifuatizia kuhusiana na swala hili, wakati ambapo basi wakianza kutoa hotuba zao tutakuwa tunaelekea kule moja kwa moja tusikie wanasemaje hasa tume ya IEBC kwa upande wake kuhusiana na utayari wa kampeni uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi wa Agosti. Hebu sasa mtazamaji, tuingie katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Kumbuka kwamba leo ni siku ambapo huwa tunaangazia vijana sana, na katika mtandao tumekuuliza, je, unadhani ni kwa nini vijana hawapati mgao wa kutosha kwenye bajeti za serikali? Je, unadhani ni kwa nini vijana hawapati mgao wa kutosha kwenye bajeti za serikali na vile vile kwenye manifesto ambazo zimezinduliwa na wanasiasa mbalimbali? Unadhani ni kwa nini vijana hawajaangaziwa sana hasa katika swala hili la bajeti? @NicholasWambua_ kwenye Twitter, @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa na Maamuzi 2022. Vile vile mtazamaji, tufuate kwenye tovuti www.ntvkenya.co.ke kwa mengi zaidi, kwa habari za kina, tendeti na zenye ufasaha, burudani na vile vile michezo. Naam, sasa basi kwenye suala hili la vijana tunaangazia suala hili la bajeti za vijana katika bajeti za wanasiasa na manifesto. Kwa nini vijana hawajaangaziwa sana? Na mtazamaji, basi ni wajuza wageni wangu kwako leo. Tunaye Bwana Timothy Kiprono ambaye ni mkurugenzi wa Open Governance Institute. Tunazungumza naye moja kwa moja kutoka kule Eldoret. Timothy, karibu sana kwenye NTV Sasa.
Na vilevile tunaye Levin Jerop ambaye ni mdau wa bajeti katika kaunti ya Nandi. Hawa ndio wageni wetu kwa siku ya leo. Nawakaribisha sana kwenye taarifa zetu na matangazo haya murwa kabisa.
Asante sana Nick.
Karibuni. Haya, basi tuanze moja kwa moja. Nitaanza nawe Jerop, manake nakuona na
Asante sana Nick. Na nafurahi sana
haya Timothy, wacha tuaje hapo na basi sababu umeongea, itabidi nianze na Jerop hapa ambaye namuona. Jerop, kwa nini bajeti ni muhimu, hasa bajeti tukizungumzia hapa bajeti za vijana?
Bajeti na vijana ni muhimu kwa sababu vijana wengi hufikiria kupiga kura ndio mwisho wa siasa, lakini la, bajeti ni muhimu kwa sababu tutahusika kueleza viongozi wetu haswa wakati ambapo bajeti inatayarishwa sana sana ADP na CIDP. Tutasaidika kujulisha viongozi wetu wa idara zote kwenye kaunti vitu ambavyo tunajitakia kama vijana, na tuweze kuangazia idara zote ambazo zitatusaidia kujiendeleza kimaisha kama vijana. Idara mojawapo, tuseme idara moja ni kama ya mifugo na mimea, na idara menginezo hata ya michezo na talanta mbalimbali kama uimbaji. Hizo ni idara ambazo zitasaidia sana vijana, na vijana tukichukua wakati wetu haswa na kuwa mojawapo ya watu ambao tunachukua wakati wetu kuitoa bajeti na kuiangazia bajeti sana sana, kuifuatilia hadi wakati wa mwisho wa prosesi wa bajeti, itatusaidia sana kama vijana katika taifa letu la Kenya na kwenye kaunti kuwa kati ya uongozi na kati ya serikali, kwa sababu hatuwezi kuwa kati ya uongozi na serikali kama hatujaangaziwa kwenye bajeti na kaunti yetu, na kaunti haiwezi tuangazie kwenye bajeti tusipowajibika na kuchukua mamlaka kujiingiza katika mwanzo wa kuanzisha bajeti hadi mwisho.
Na bila shaka hata kabla ya serikali kuingia kwenye hatamu ama kuchukua mamlaka, tunazungumzia wanasiasa kwenye manifesto zao, baadhi wakiwa ni wao wataongoza hizi kaunti, kwa mfano kaunti ya Nandi. Je, manifesto za hawa wanasiasa na bajeti ya vijana, je, hawa vijana kweli wameangaziwa vilivyo kwenye hizi manifesto za hawa viongozi hata kabla ya kuchukua hatamu?
Wengi wao wameangazia, ambapo wameongelea sana kwa sana inclusivity. Ukiona sana inclusivity itaongelea vijana, watu, people with disability na hao wote. Hasa hao kwenye manifesto hao hutaja, but kwa sasa hatutaki kutaja kwenye manifesto, bali tunataka kuonekana na kuwajibika na tuonekane kuwa manifesto yao imetendeka na kilio chetu imesikika kama vijana, na tupate kile ambacho tunahitaji. Sio kilio bali ni hitaji letu. Hatuliombi bali tunaitaka, ni hitaji.
Asante sana. Timothy, kwa upande wako pengine, je, vijana wameangaziwa vilivyo katika bajeti ziwe za serikali, katika hizi manifesto? Je, unahisi kwamba kweli vijana wameangaziwa vilivyo kama inavyopaswa pengine?
Mali mwenzangu amemalizia ni kwamba bajeti ni muhimu. So nitasema bajeti ni chombo cha kurealize zile ahadi wanasiasa na viongozi kwenye serikali wanazitoa kwa vijana. So ukiona kitu ya muhimu sana yenye ama kile wanasiasa na viongozi kwenye serikali wanaahadi or wanaahidi ni kazi kwa vijana. Now bajeti inakuwa wa maana kabisa wakati wa kubadilisha hizo ahadi zikuwe vitu zinaonekana so that vijana wapate kazi na kupata pia huduma, what they call social services.
Na ukiangalia bajeti ya national government ya 2022-2023 financial year, bajeti kati ya trilioni 3.3, vitu ambayo zina ama sehemu ya bajeti ambayo inalingana na vijana ni kama 2% hivi. Hiyo inatoshana na kama bilioni 60. Ukiangalia kwa hiyo bilioni 60, kitu inalingana na vijana kabisa, ile inaitwa direct relevance to youth ama kwa vijana, ni kama bilioni 20 hivi. Sehemu kubwa kwamba inaenda National Youth Service na mambo mengine. So National Youth Service inapata kama bilioni 13. Na ukiangalia kwa manifesto, kila mtu anataka kuangalia vijana, na vijana wanakuwa maana kabisa kwa sababu ya population yao. Unapata vijana Kenya ni kama asilimia 65 kati ya population yote. So kila mtu anataka kuangalia vijana, sio kwa sababu wako na kitu ya maana kabisa ya kufanya vijana, but wanataka kupata kura za vijana, ndo vijana wapate kuwapigia kura. Kwa sababu ukikuja kwa bajeti, unapata zile maongezi ya wanasiasa na watu kwenye serikali hailingani kabisa na kile iko kwa bajeti. Na kwa mfano nimesema tu ni kama asilimia 2 hivi kati ya trilioni 3.3 ya national budget ya 2022-2023 inaenda kwa vijana, but ukiangalia ile uzito wanasiasa wanaweka vijana wakati wa kampeni zao na wakati wa manifesto, unadhani ama unapata ile feeling kwamba vijana ni wa maana kabisa. But ukikuja sasa kwa bajeti mali, kumbuka nimesema hapo awali, bajeti ni chombo cha kubadilisha hizo ahadi wanasiasa wanatoa iwe vitu yenye inaonekana. Kama ni kazi kwa vijana, bajeti ndio inabadilisha. Otherwise kuwa tu tunaongelea kwa bodi ya siasa kwamba vijana ni wa maana katika manifesto, but ikikuja kwa bajeti wanapata sehemu kidogo sana ya hiyo bajeti, kuna vile haiendani vizuri.
Aha.
Kwa kaunti ya Nandi kwa mfano, unapata ni sawa tu na national government. Bajeti yenye inaenda kwa vijana ni kama asilimia 2 hivi. Na ukiangalia vitu inaenda kwa hiyo asilimia 2 inaenda kwa miradi kama gani, unapata inaenda kama sports facilities, ama zile vyombo vya michezo, na zingine kama handouts, vitu kama hizo. But ukikuja kuangalia vitu vijana wanataka, hizo ndo sijui kama ni kuna gap kati ya vijana na wanasiasa, so that wanasiasa wapate kujua ni nini hiyo vijana wanataka. So maybe inahitajika kwamba vijana na wanasiasa wakae chini ndio waeleze ni nini hii wanataka ikuwe kwa manifesto, so that wanasiasa wasiweke tu hadi kwa manifesto zao yenye hailingani na ni nini vijana wangependa.
Aha. Naam, Timothy, hoja nzuri sana na umegusia hili swala la vijana kukaa na wanasiasa, lakini swali moja ambalo hata vijana ambao wanatazama, baadhi wakiwa hapa kwenye studio, wanajiuliza, je, hizi nafasi zimewekwa, hizi nafasi zipo kwa hawa wanasiasa kuketi na wao kama vijana na kuambia, je, ni nini ambacho nahitaji kuwekwa kwenye manifesto zao wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Kwanza kabisa vijana wanafaa kujitokeza, kwamba wanafaa kuelewa kwamba wako na advantage kwa ile population yao. 65% of the population ni mingi sana. So inatakana kuwa wao ndio wana demand kutoka politicians kwamba wakuje kwa vijana, wakuje waketi na vijana, wasikize vijana wanataka nini, ndo ile mazungumzo or out of ile mazungumzo yao na vijana waweke hiyo, watumie hiyo output ya hiyo discussion kwa manifesto. Ya pili ni kwamba ni wakati wa vijana kuelewa kwamba tumekuwa tukifanya siasa tangu tupate independence, the previous governments. But I think inafika wakati kwamba hizi ahadi tunapewa kama vijana inafaa tuone tumepewa hizi ahadi zile miaka zilipita, but bado tunapewa hizi at the same way hii miaka tunaelekea. Inafaa tubadilishe mitindo ya kuzungumza ama kuengage na hao wasiasa na pia serikali ambayo inaingia ama serikali ambayo iko. Kwa mfano, ukiangalia vijana wa Nandi, na maybe hii ndio example watu wengine ama vijana wengine kwa kaunti zingine wanaweza chukua, ni kwamba mnaweza ji organize kama vijana na muangalie ni nini tungependa, ni nini tungetaka, maisha gani tungependa kuishi, kwa sababu bila kujua ama kuenvision ile wanaita forecasting the kind of life you want in the future, kama hauna mtazamo huo, inakuwa vigumu sana pia kuengage au wanasiasa ama kujadiliana na serikali jinsi gani vijana wangeweza kurealize hiyo maisha wanaitazamia. Kwa mfano, vijana katika kaunti ya Nandi, na Levin ni mmoja wao hapa, waliungana wakaangalia bajeti, wakaona ni 2% peke yake. Wakasema ni jinsi gani tunaweza pata kukua katika ile meza ya uamuzi kwamba ni nini itakuwa kwa bajeti. So wakajiorganize na wakatengeneza mikutano ya vijana kuzungumza ni nini, maisha gani kwanza tunataka, ile wanaita aspiration. Alafu wakatengeneza kitu ya pili, wakasema ni nini inazuia hiyo aspiration. So for example, hii kitu kwa Kisungu wanaita barriers, ni nini inatuzuia kurealize hiyo aspiration. Wakatengeneza waka identify ama waka well identify zile barriers, wakatengeneza solutions ambazo serikali ikitengeneza ama ikiwekwa kwa bajeti inawasaidia kurealize ile aspiration. So kwa mfano, vijana wa Nandi wanasema kilimo ni sekta ambayo iko na a potential kabisa. So ukiangalia across the value chain, from wewe ni mkulima ama wewe unanunua kwa mkulima upeleke sokoni ama wewe unaongeza ile wanaitwa value addition. There is a whole potential in the agricultural sector. Now kenye vijana wali propose kwa county assembly ya Nandi ni kwamba wangependa county ya Nandi kutengeneza fund ama enterprise fund ya agriculture peke yake na biashara ambazo zinalingana, ndio vijana wapate kuchukua loan pale na kuanzisha ukulima. Na hii ukulima si ama hii fund si fund kama Uwezo Fund ama fund zingine ambazo tuko nazo, but very targeted.
Timothy?
Like kama ni dairy for example, kaunti ya Nandi wako na a processing plan ya dairy. Sasa vijana watasupply maziwa kwa hiyo dairy. So unaona kuna vijana watatoa maziwa, kuna wenye watatumia transport system ama magari yao kutoa kwa shamba kupeleka kwa processor, na kuna wale watatoa kwa processor waende wa supply.
Aha. Naam. Naam, Timothy.
So ukiona hiyo value chain, nikikutumia tu kwa mfano, ni kitu ambayo inawezekana.
Timothy. Aha. Timothy, shikilia tu hapo kidogo.
So tuna yes.
Shikilia tu hapo kidogo Timothy. Nitakuwa narudi kwako muda si mrefu tuzungumzie hayo kwa kina, maanake tunahitaji kujua ni mambo gani ambayo vijana wanahitaji bajeti ili kuwafaidi na hasa kuweza kuleta ajira kwa vijana wengi kwa idadi kubwa. Kama ni kijana mmoja basi akipata nafasi ajue kwamba ana jukumu la kuwezesha vijana wengine. Tutakuwa tunaangazia baadhi ya hayo maswala na vilevile Timothy utakuwa unazungumza nasi kuhusiana na swala hili potential, kwamba kila wakati tunasema kwamba kuna uwezekano, kijana wana uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini sio kwamba ni kila wakati. Tunasema kwamba wakati ni sasa hivi, kama hizo nafasi basi zipo, vijana wapewe. Napata mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuwa narudi. Mtazamaji, tuendelee kuangazia swala hili bajeti na vijana, hasa wakati huu ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, na hizi manifesto za wanasiasa, je, zimeangazia vipi bajeti kwa vijana kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, vijana na nafasi katika uongozi katika hizi serikali za kaunti na vile vile serikali kuu. Hili ni swala ambalo tunalizungumzia kwa kina zaidi na Timothy Kiprono pamoja na Levin Jerop kutoka studio zetu za Eldoret. Usiondoke. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV. Sasa katika mdahalo wetu tunaangazia vijana na bajeti, mtazamaji, katika manifesto, katika serikali za kaunti, katika serikali kuu. Haya ni mambo muhimu kwa vijana kujua ni vipi vijana wanafaa kufaidika na wafanye nini Ili kufaidika katika mipango ya viongozi, katika mipango ya wanasiasa, baadhi yao ambao sasa wanaomba viti katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Lakini hebu niungane na mwenzangu Gabriel Kudaka kutoka kaunti ya Uasin Gishu pale Eldoret, ambaye sasa ananifahamisha kwamba naungana na vijana kuzungumzia swala hili na kufahamu, je, ufahamu wao kuhusiana na bajeti kwa vijana, kwa viongozi na katika manifesto za viongozi ni upi ambao unafahamu kiasi gani? Gabriel, karibu sana kwenye NTV Sasa, hebu zungumza nasi sasa.
Nam, asante sana Nick, na hiki ni kituo cha vijana ambao kuja hapa mara nyingi kufanya mazoezi kwa minajili ya kujenga misuli. Na kando na mambo ya mazoezi, ningependa kujua labda kama wanaelewa utaratibu ambao hutumiwa kutengeneza bajeti, iwapo wanahusishwa mambo kama hayo. Je, ndugu unaitwaje? Ndugu unaelewa utaratibu wa kutengeneza bajeti?
Asante kwa majina, naitwa Joseph Mugo, mimi ni mchezaji santuri hapa Rupas Fun and Fitness Center. Kwa uhakika sielewi the process ya kuunda bajeti, lakini niko na a slight idea of what goes into the process, ya kwamba kuna departments tofauti tofauti ambayo inatupatia ripoti kuhusu bajeti ya mwaka uliopita na pia inaweza kurekebisha ama kupeana maoni kulingana na vile wameona over the period of time.
Na kwa sasa vijana wanapewa labda mgao unaotosha kwa masuala yao ambayo yanawahusu vijana, mgao wa bajeti ambao wanapewa, je, unatosha?
Sidhani unatosha kwa sababu I think janga kubwa ambalo lina kikiria the young people ni lack of employment. Na serikali sasa hivi imesema mwaka uliopita wameweza kupatia vijana kazi milioni 5.1. Hizo kazi tukiangalia kwa ukweli haziko. Hatujaweza kupata thibitisho lolote lile la vijana ambao wamekuwa actually employed both in the informal and the formal sectors. So wangeweza pengine ku create more opportunities for the young people na pia kuweza kusaidia ama kusupport talanta. Nina uhakika pengine ingeweza kubadilisha maisha ya vijana wengi kwa ujumla.
Asante sana. Je, ndugu unaitwaje? Na kumekuwa na manifesto za wagombeaji wengi wa urais, ushazisoma na unaridhishwa na jinsi walivyo wanazungumzia masuala ya vijana?
Kwa majina naitwa MC Blaze. Mimi ni msanii wa hapa Uasin Gishu. Kwa manifesto ya viongozi nimezipitia, lakini kwa runinga kidogo, but sijazichambua sana, na ningependa kushukuru sana kwa viongozi kwa pia kuweka maslahi ya vijana katika mipangilio yenu, lakini ile challenge ambayo ningependa kuwa challenge ni kwamba chochote ambacho mnafanya kwa campaign na mnasema kwa campaign mnaahidi, make sure mkiingia kwa hizo ofisi hizo nyadhifa muhakikishe kwamba vijana wanazipata. Yeah.
Na je, ushaishiriki kuhusu katika labda namna ya kutengeneza bajeti, ile process, ushaishirikishwa kwa wakati fulani wote hivi vile?
Sijawahi kuwa part of it, but normally mimi husikia kwamba oh, kuna budget ambayo iko allocated to youth about the youth fund kwa kila county on the county level, but sijawahi kuwa part of the budget.
Mbona hujashirikishwa? Mbona huna tamaa? Mbona hauna ile haja pengine?
Normally utapata kwamba unajua hizi tamasha ama events za serikali huwa kuna wale watu maybe wanajuana ndio wanaelezwa, so unapata wewe unastukia, unaona kwa runinga kwamba oh, leo kulikuwa na kitu mahali fulani ya serikali, lakini huwa hakukuangi na ile usawa ya kupitisha hiyo ujumbe kwamba leo tunaenda kufanya budgeting ama kunaenda kuwa na maongezi kuhusu budget. Yeah.
Labda je, suluhu ni gani kwa sababu vijana wengi waweze kushirikishwa katika kutengeneza zile bajeti? Kwako wewe tu suluhu ni gani?
Nafikiria ni vyema serikali pengine iweze kukuja kwa mahali hawa vijana wapo, hizi creative sectors kama hapa Rupas Fun and Fitness Center, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanajumuika hapa. So wakiweza kutu reach on the avenues that we are in, I think itaweza kusaidia sana, na pia kutumia pengine influencers ama kutumia mitandao ya kijamii kuweza kuhave hizi conversation, sababu kwa kawaida vijana wako pale social media, vijana wanaweza kushare feedback on those platforms. Ni ingekuwa vyema kama serikali pengine ingeweza kutumia mbinu ambazo zitafikia vijana wengi kwa njia ambayo ni rahisi, hata without having them converge on a physical place.
Asante sana.
Asante.
Basi Nick, hizo ni baadhi tu ya hisia za vijana kuhusu kutengeneza bajeti. Wengi wanasema kwamba labda hawaelewi utaratibu ambao unatumiwa kuunda zile bajeti. Kwako Nick.
Asante sana kudaka, bila shaka hoja hizo umezidaka vizuri sana pale na wale vijana kuhusiana na swala hili bajeti na vijana. Mtazamaji, tunalizungumzia swala hili kwa kina. Hebu nisome ujumbe mmoja hapa wa Clement Martin kutoka Twitter, yasema kwa majina ni Martin kutoka Kahawa West. Nadhani haja wanasiasa ni kuwatumia vijana wakati huu wa kampeni. Kwa mfano, kwa sasa ni takriban wiki 3 tangu vijana wamalize kazi mtaani na hawajaona hata senti kutoka kwa serikali. Kwa hivyo tunaona tu ni uongo. Na pale vijana kutoka Eldoret nimesikia wakisema kwamba ni muhimu kwamba hawa wanasiasa viongozi wahusishe vijana wakati ambapo wanaunda hizi bajeti, wakati ambapo wanaunda manifesto zao, ili kwamba wasifanye mambo yao ahadi wazitoe kisha baadaye washindwe kuzitekeleza kwa vijana. Ndani ya studio Timothy Kiprono, mkurugenzi wa Open Governance Institute, na vile vile Levin Jerop ambaye ni mdau wa bajeti katika kaunti ya Nandi. Nazungumza nao moja kwa moja kutoka studio zetu za Eldoret. Naam, hebu turudi pale kwa Jerop, na tumesikia sauti za baadhi ya vijana ambao wamezungumza kuhusiana na swala hili, lakini swali kuu ni miradi gani ambayo inafaa kuwekezwa na serikali kuona kwamba vijana wanafaidi na vijana wengi zaidi kupata ajira, na mmoja akipata ajira basi na kwamba ni wengi ambao wanahusika katika kupata ajira. Kwa hivyo ni miradi gani ambayo ni muhimu zaidi kwa viongozi kuiwekeza kwa vijana?
Asante sana. Tulipoangazia na kuichambua zaidi bajeti, nitatumia kwa mfano bajeti ya Nandi County. Tuliona kuwa vijana haswa, idara ambazo zinaguzia vijana kabisa na ambazo zinaweza wasaidia directly, ambazo zitawasaidia wapate ajira ama waweze kujiajiri wenyewe. Ya kwanza nitasema ni ICT. Hiyo ni teknolojia ya kisasa. Kwa mfano ICT, utapata kuwa hao vijana wengi wamejihusisha na biashara za online. Inaweza kuwa ni social marketing, socialites, the online businesses. County ikiangazia sana ICT na waweze kuweka internet katika kila ICT. Kwa mfano kwa sasa tuko na ICT moja katika Nandi County ambayo ni ya vijana. Hiyo ni moja kwa county mzima. Itakuwa ngumu kwa vijana kutoka constituency mbali kufika kule Kapsabet kutumia hiyo ICT moja. Ingekuwa wazo nzuri wazi establish such ICTs kwa kila constituency na hata kwa kila ward, ili vijana waweze kufika huko, waweze kupata the free internet ambayo itakuwa kwa hiyo ICT na wajihusishe kwenye hizo kazi za online. Wengi wao wana talanta bali hawana hizo fedha za kuweza kuaccess bundles na kila kitu. Kitu ingine ni procurements. Tuliona kwa procurements, unapata procurements ndo uweze kupata a link ufanye procurements. Kitu ya kwanza inakuhitaji ukuwe na kampuni ambayo umeregister for about 7 years. Kungekuwa na uwezekano kabisa wa reduce hizo processes na hizo, in as much as tunaelewa kuwa ni kwa sababu ya security and whatever, still kuna way wangeweza reduce some of the processes iallow vijana. Utapata vijana wako na miaka tuseme 20, 21 hadi 27, mtu amesoma amemaliza chuo kikuu na miaka ama the tertiary level miaka 25, 24, akarejista kampuni, anataka apate ajira lakini ni ngumu kwa sababu ya 7 years experience. Kitu ingine ambayo tuliangazia ni arts and sports. Nandi County ni source of champions, na ingekuwa mzuri kabisa kama kaunti yetu ingeona zaidi, ingawa tuko na stadium moja ambayo iko ikijengwa, imejengwa kwa miaka mingi kwa sasa. Vijana tungekuwa tunaifuatilia ujenzi yake na allocation yake ya budget, maybe kwa sasa ingekuwa imeisha, lakini nasikitika kuwa ijaisha. Na kaunti ikikamilisha hiyo moja ambayo tutasema ni pilot juu iko pale Kapsabet pia, na kila constituency na hata baadaye kila ward ikuwe na hizo the, can I say the digitalized stadiums for art presentation, na hata hizo stadiums za mbio sana sana, juu tunajivunia mbio kama Nandi County. Tunajua wote tuko na Eliud Kipchoge, yeye ni world champion, tunajivunia mbio. Tukiangazia javelin tuko na Yego, yeye ni javelin, tuko na but kutoka County wataenda hadi Iten, ndio Iten tena Iten ni private places za kupractice so that they can practice, lakini county ikiangazia haswa na ipe support hizo mrengo, tunaona itasaidia vijana.
Mhm. Naam.
Kitu kingine ambacho tuliona ni kuu na tena inafaa kuangaziwa zaidi ni kilimo, idara ya kilimo na kukuza mifugo.
Mhm.
Nandi County inajulikana sana kwa ukulima, sana sana ya chai na hata mifugo. Kaunti yetu ingeangazia sana ukulima. Ukulima itapea vijana a larger platform waweze pia kujiajiri na kujikimu kimaisha.
Mm. Mhm.
Ukiangazia kwa sasa bajeti ya Nandi County ni 7.2 million na ambayo imewekezwa kwa idara ya ukulima ni milioni 2.5, ambayo nasikitika kusema kwa maoni yetu tuliona ni chache sana kwa idara ya kilimo.
Mhm.
Nikiangazia idara ya kilimo, tuko na idara ya kilimo, tuko na the farmers ambao wataproduce, they need support, watahitaji education na hiyo mentorship waweze kujua kuhusu ukulima sana.
Mhm. Naam.
Tukienda step, tuko na the officers, tuko na officers wa mimea na pia kuna au maafisa wa mifugo na pia wa dawa za mifugo.
Mm. Naam.
Ukienda kwenye hizo maofisi za hao maafisa utapata wengi wao ni wakubwa, huwezi pata ambao ni vijana, ambao ni wadogo. So wazo letu ni watakapoelekea kuretire, nani atakuja kutake over, because most of them ni wakubwa, there is no youth there.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So tulionelea ni wazo waweze kuabsorb ama kuchukua most of the youths on such offices, na pia watenge, yes, watenge pesa, waongeze pesa kwa mrengo wa agriculture na waweze kuangazia zaidi self help groups za vijana ili waweze kujisaidia na mrengo wa idara ya kilimo.
Asante. Mhm. Mm. Naam. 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 Asante, asante sana Jerop, bila shaka hoja nzuri pale. Timothy Kiprono, pengine kwa upande wako, manake nadhani kwamba kando na kwamba tunawaangazia hawa viongozi jinsi wanafaa kuwaangazia vijana katika kuunda bajeti zao, kuunda manifesto zao, nadhani vilevile ni muhimu kutaja kwamba ni jukumu letu kama vijana kuchukua hii nafasi na kujisukuma. Lakini je, ni mikakati ipi ambayo vijana wanafaa kutumia kuhakikisha kwamba wako kwenye mipango ya hawa wanasiasa, hawa viongozi wetu?
Asante Nick. Kwanza kabisa ukisikia wale vijana wawili wamezungumza pale Eldoret, mmoja amesema hawajui bajeti. Na hiyo ni I think hapo ndo mwanzo wa kujua jinsi ya kukua kwenye meza ya uamuzi ama decision making table. Kwanza ni kujifunza kuelewa jinsi ya kusoma bajeti na kujua zile justifications kwamba kama agriculture imepata percentage fulani ni kwa sababu gani. Kama ofisi ya governor for example imepata ama presidency kwa national government imepata asilimia fulani ni kwa sababu gani. Na hizi sababu nazungumzia kwamba ni si maelezo tu, ni tukiweka pesa fulani hapa itatoa ita produce ama ita impact economy kwa njia gani, kwa mfano. So kitu ya kwanza ni kujua bajeti, ni kujua sheria ambayo ina govern ama ina manage jinsi ya kutengeneza bajeti. Kitu ya pili ni kuungana kama vijana na kutengeneza sauti moja. Ukiangalia vijana kwa sasa, vijana wako kwa I mean, hawajakuwa organized kwa vikundi ambayo wakitaka kuzungumza kitu fulani wazungumze kwa sauti moja. Ukiangalia Nandi kwa mfano, kama nikitumia hiyo example vile Levin amesema ni kwamba unapata vijana wako kwa hiki kikundi cha inaitwa Youth Bunge. Sasa zile mazungumzo ambayo Levin anazungumzia ni kwamba ile shirika la Youth Bunge walileta vijana pamoja, of course na civil society wengine, wakazungumzie ama wakajifunze kuhusu bajeti na zile sheria ambazo zina govern bajeti. Ndo kwa hizo sheria zinatuonyesha kwamba ni wakati gani inafaa tujihusishe Serikali of course, I mean, itatengeneza zile forum ya watu kukutana, kama ni vijana, wazee, kina mama na wakulima na kila mtu, but hizo hazitoshi, manake hizo forums ni muda, ni siku moja na ni muda kidogo sana. So inamaanisha kwamba vijana wanafaa kujitayarisha kabla hizo mikutano zenye zinatengenezwa na serikali, ndio wakienda hizo mikutano wanajua ni nini wanataka. Otherwise wakienda kwa hiyo meeting, kama ni 4 hours meeting in a day ya kutengeneza bajeti, utapata hiyo siku ndo tunazungumzia bajeti kama ya Nandi, kama ni bilioni 7 kwa mfano, tunazungumzia hiyo bilioni 7 kwa masaa 4. Utapata hauna ule muda wa kujua ni nini tunataka na kwa njia gani hiyo bajeti ya government haijatimiza hizo vitu vijana wanataka. Inafaa ikuwe like tumejitayarisha in advance ama several days before. Alafu pia kuna njia zingine ambazo sheria zetu ama constitution ama public finance management laws imetupea. Kwa mfano, unaweza tuma petition kwa county assembly ama kwa county government kwamba tumeangalia bajeti tukaiona mahali fulani haituangazie, ama hata tumeangalia manifesto ya party fulani haituangazii vizuri ama vilivyo vile tungependa, na hii ndio inaitwa requests, ama tungeomba manifesto yenu ilingane hivi, ama tungeomba bajeti ikuwe na kitu moja mbili ambayo inahusisha vijana. Kwa mfano hizo vitu kadhaa Levin amemention. So vijana, ni jukumu la vijana kwamba kuhakikisha kwamba sauti yao iko kwa bajeti ama iko kwa ile manifesto ya wanasiasa ama iko policy ya national government.
Naam.
Yule vijana mmoja alizungumzia Uwezo Fund.
Aha.
Uwezo Fund ni nzuri, but ukiangalia vile Uwezo Fund, ndo vijana uaccess Uwezo Fund ni ngumu sana. Ile procedure requirements, unahitaji kuwa kwa group. Kama we ni individual, inafaa ukue na security, for example kama title. Vijana hawana title, vijana hawana logbook. So inafaa ikuwe serikali inakuja, vijana wanafaa kupeana memoranda for example ama petition kwamba tungependa youth fund ikuwe structured in a manner yenye inakuwa rahisi kwa vijana kuaccess na kuinvest kwa mfano zile sector Levin ameongelea. Otherwise itakuwa vigumu, tuko na fund but vijana hawata access.
Naam.
Ni kwa mfano, wacha tu niseme kitu moja sekunde kadhaa.
Timothy,
Ukiangalia youth fund inataka vijana wakuwe kwa kikundi ya watu 12 hadi 15.
sekunde 10 peke yake.
Yes. Yes. Vijana mkiwa kwa kikundi ya watu 15, ile pesa mtapata kwanza ni 50,000. We niambie, kwa hii uchumi na tunataka vijana wajiajiri ama watengeneze ajira kwa wenzao na wenyewe, 50,000 ndio mwanze mfike mahali hiyo kampuni yenye mnaanzisha kama watu 12 ilete dividends, ni muda mrefu sana.
Naam, Kiprono.
So saa zingine hizi policy serikali inaweka iko na self defeating, if for lack of Swahili better word.
Naam, Kiprono, asante. Asante.
Yes.
Asante, inabidi tukamilishie hapo maanake muda umetupa kisogo.
Yes.
Asante sana Timothy Kiprono ambaye ni mkurugenzi wa Open Governance Institute na vilevile Levin Jerop ambaye ni mdau wa bajeti katika kaunti ya Nandi, tukijadiliana kuhusiana na swala hili la bajeti na vijana, na ni kweli kwamba kuna mengi ambayo yanazidi yanafaa kuangaziwa wakati ambapo tunazungumzia vijana katika uundwaji wa bajeti. Mtazamaji, niruhusu tukamilishie hapo, muda si mrefu nitakuwa narudi na taarifa za NTV ya dhuhuri itakapogonga saa 7 kamili. Mimi ni Nicholas Wambua, zidi kutazama NTV.